Mwingine ndio huyu. Njoo. Na wewe. Huyu alikuwepo. Wewe ni nani?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo hapo hapo?
Yaani tulikuta ameshafufuka ila tukaenda kushuhudia, lakini huyu tunajuana sana.
Mnajuana.
Tunajuana.
Mliposikia amefufuka ndio mkaenda.
Na alituma shuhuda mwezi wa ngapi uliitoa kwenye studio.
Hii ya huyu. Mlirusha kwenye Pigia Yesu makofi.
Nilirusha yeye kwenye simu.
Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Kimbia, kimbia kama wapo. Wewe ni mtoto wako?
Eh.
Wewe ndio babake?
Mimi ndio baba yake.
Alipokufa ndio akaja huyu.
Alipokufa ndio akaja huyu.
Akampaka nini?
Akampaka mafuta ya upako.
Nini kilitokea? Saa hiyo hiyo.
Mtoto akawa uzima mpaka hadi sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Nani mwingine alikuwepo?
Mimi.
Ulikuwepo wakati anafufuka?
Eh.
Uliona?
Eh.
Nani alimfufua?
Juri.
Ndio Juri alimfufua.
Eh.
Nani mtenda miujiza? Huyu alimpaka mafuta ya upako yaliyoombewa na aliyemfufua ni Yesu. Sawa? Haya, wewe ulikuwepo? Huyo ni nani yake? Ni mtoto wa huyu. Hakuwepo. Ulikuwepo? Na yule mama yeo ulikuwepo?
Kanyereje.
Eh? Hajui Kiswahili. Soma Kimasai tutakuelewa tu.
Eh, ahomo adol.
Eh?
Ahomo adol.
Maana yake nini? Alisema tulienda kuona.
Eh.
Pigia Yesu makofi. Baba, naomba mafuta. Nakushukuru kwa kumwokoa mtoto huyu na kumponya. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mungu, asante kumfufua mtoto huyu, utukufu ni wako. Tunakurudishia shukrani na sifa. Asante kumfufua na kumponya. Asante kwa ajili ya familia yote na umati wa watu wanaoshuhudia ufufuo wako. Tunatangaza baraka juu yao, wakazidi kukuamini. Asante kwa ajili ya mtu wako huyu ambaye ulimpa neema ya kumpaka mtoto mafuta mpaka muujiza wako kutendeka. Katika jina la Yesu, pokea baraka, pokea baraka. Pigieni Yesu makofi mazuri. Haya, ashenare. Ashenare.